Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi, pia ninayo heshima kubwa kwa kumshukuru mchungaji pamoja na uongozi wa kanisa kwa kupata nafasi ya kusimama leo kwenye siku ya kukumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujaendelea kujua kile ambacho tutakuwa na mfululizo nacho kujifunza kwa wakati huu, basi tumsihi Mungu, tuombe. Mungu uliye mtakatifu, Mungu ambaye umetukusanya mahali hapa, Mungu unayetupenda kwa upendo wako ulio mkuu, asante kwa ajili ya neema yako ambayo Bwana umetupa watumishi wako hata tumekutana hekaluni pako, e Bwana. Asante kwa ajili ya upendo wako ulio mkuu ambao Bwana umetujalia kila mmoja kutoka na familia yake Bwana mpaka amekuwepo mahali hapa. Asante kwa ajili ya neema hii na kibali ulionipa mtumishi wako kusimama mbele ya watu hawa. Ninaomba neema yako e Bwana, ninaomba kibali chako, neno lako likapate kibali masikioni mwao. Katika jina la Yesu Kristo atakapokuwa Bwana tunajifunza, ninaomba neema yako ikaendelee kupita kwa kila mmoja mmoja. Zaidi sana ninakataa kila hila na mpango wa kuzimu na kila nguvu za giza zinazokuja kuharibu neno lako ili watu wasikumbuke wala wasilitendee kazi. Ninazikataa kwa jina la Yesu. Bali Bwana Yesu, ninaomba neema yako kwa ajili ya neno lako, kila mmoja atakayelisikia, e Bwana, likapate kibali sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nadhani wote tunajua kuwa leo ni siku ya Ijumaa Kuu. Hata nyimbo zilizoimbwa na watumishi wa Mungu hapa zilikuwa zote zinaashiria kutuonyesha majonzi ambayo tunayo kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwa majonzi haya yameacha historia kubwa ambayo imetupa sisi siku zote kuifata. Hata leo tunakusanyika hapa kwa ajili ya haya majonzi ambayo yalifanyika huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na neno la Mungu lenye kichwa Safari ya Yesu kumkomboa mwanadamu. Safari ya Yesu kumkomboa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kitakuwa kichwa chetu cha somo. Tunajifunza, tutaenda polepole na kuangalia baadhi ya mistari kadhaa kwa sababu tunajifunza ili tupate kuona kwa mapana yale ambayo Bwana aliyafanya hata kutufikia. Safari ya Yesu kumkomboa mwanadamu. Nadhani wote tunaelewa kuwa toka mwanzo Mungu alikuwa amependa uhusiano mzuri na mwanadamu. Ndio maana alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Eden. Tunapozungumzia Eden ni mahali penye uwepo wa Mungu. Kwa pale penye uwepo wa Mungu, Mungu alikuwa na uwezo muda wowote kuja na kuongea na mwanadamu. Wakati wa jioni jua likiwa linapunga, anashuka Bwana, anakuja anaongea na mwanadamu, anampa maagizo. Kesho ufanye 1, 2, 3. Nataka hapa bustani itunzwe hivi na hivi. Labda hapa badilisha maua, weka haya na haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa ni uwepo wa Mungu mahali pale Eden. Ilikuwa ni eneo. Ndio maana hata saizi ukitafuta, ukisema nionyeshe Eden ilikuwa wapi, unaweza usiipate kwa sababu ilikuwa tu ni sehemu ambayo ina uwepo wa Mungu. Kwa hata wewe binafsi sasa unaweza ukajitengenezea kuwa na Eden yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa ukawa ni mtu mwenye uwepo wa Mungu. Bwana atakapokuwa anapita, anakuja anafika kwako kwa sababu amekuta kuna uwepo wake pale na mahusiano mazuri naye, basi anaweza akazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunajua toka pale Shetani alipoingia Edeni akafanya udanganyifu kupitia mwanamke akamdanganya mwanadamu. Tokea pale Bwana akaondoa ule uwepo wake kwao. Ndio maana nasema kwa sababu ule uwepo wao uliondoka, wakajiona wako uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanzo wa yote walikuwa wamefunikwa na uwepo wa Mungu, hata walikuwa hawana nguo, walikuwa hawakuwa hawajui kuwa hawajavaa, lakini walikuwa yani wako maisha mazuri, wana uhusiano mzuri na Mungu. Lakini shetani alivyowadanganya, uwepo wa Mungu ule ulivyoondolewa kwao, Bwana akaondoa yani uhusiano wao wa moja kwa moja nao, basi ikaingia shida pale, wakaanza kuona wako uchi, wakaanza kutafuta namna mbalimbali za kujificha. Ndio ilivyo hata kwetu siku za leo, mtu kama amefanya dhambi anajiona ni mtupu. Ndio lengo pia la dhambi hasa. Mtu anaifanya, anaifanya, lakini mwisho wa siku inakuja inamdhalilisha, anakuwa ni mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tokea pale Bwana akawa bado anaumiza kichwa. Anasema nitafanya nini na hao watu? Nimewaumba mwenyewe kwa mfano wangu. Nitafanya nini ili nirudishe uhusiano wangu kati ya wao na mimi? Tunaona kabla ya hapo wanadamu walikuwa nao wamejaribu sasa kupambana kujisogeza karibu na Mungu. Unakuta kina Habili walikuwa wanapambana, wanatoa sadaka, wanajaribu hata kuteketeza, wengine wapo mpaka wanatoa wanyama ili watafute ukaribu na wakuhusiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naye Mungu hili jambo lilikuwa linamsumbua sana nafsini mwake.
Kwa hawa watu nimewaumba mwenyewe. Lakini wanapoendelea kupotea alikuwa anapata shida. Hata akafika mahali ambapo sasa akaitisha kikao mbinguni. Sasa kilipoitwa kile kikao mbinguni, akawa ameanza kuhojiana na wale watu, kwa wanadamu tuliwaumba duniani, wale wanadamu wapo tumewaweka pale duniani kwa ajili ya kwetu. Sasa yani ni mfano wetu, wanatupa utukufu kule duniani, wananiwakilisha mimi Mungu kwa sababu nimewaumba kwa kufanana nao. Lakini sasa sina uhusiano nao wa karibu. Ni mtume nani aende akaweke tena uhusiano na wale watu, akawaonyesha ramani nzima ya ukombozi utakapokuwa. Wengi waliona ile ramani, waliona kweli nitaponya wagonjwa, nikienda kule nitakuwa na jina kubwa, nikienda kule nitafanya moja mbili tatu mengi. Lakini palipofika sehemu ya kufa kwa kifo cha msalaba na aibu na vitu kama hivyo, kila mmoja akakaa kimya. Na kusema ni mtume nani, kila mmoja akawa anakaa kimya. Ndipo tunaona Biblia inatuambia sauti ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo kwa upole, kwa sababu naye anajua gharama ya mtu, anamthamini mwanadamu. Anasema kwa sababu mimi najua tulikomtoa huyu mwanadamu, basi Baba naomba unitume mimi niende nikamuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo leo tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kujikumbusha na kuona yaliyotokea kwa ushindi mkuu ambao umebaki kwa historia hata sasa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu alikubali kusingiziwa. Yaani alijitolea kusingiziwa ili sisi tuonekane hatuna makosa. Yaani makosa yetu yote aliyachukua yeye, akasema sasa yote mnipe mimi. Mimi ndo niliye mkosaji. Kwa yani dhambi zako zote yeye anazibeba, alizilipia gharama pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika hapo kuona kuwa Bwana ilikuwaje hapo, unaweza ukasoma kitabu cha Isaya au tusome wote kitabu cha Isaya sura ya 6 alafu mstari wa 8. Isaya sura ya 6 mstari wa 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nadhani tumeona habari hii ilivyokuwa imeenda, hata mwanadamu tokea amepoteza uhusiano wake na Mungu, hata Bwana anapokuja kumsaidia tena, Yesu anajitoa, anasema pamoja na kwenda kupata aibu, pamoja na kwenda kudharaulika, pamoja na kwenda kufa kifo cha aibu, pamoja na kwenda kuvuliwa nguo, pamoja na kwenda kuchapwa viboko, kwa sababu yote yeye alikuwa ameyaona, anayajua. Bwana Yesu asifiwe. Akasema napo pamoja na yote hayo nitume. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kuona ni upendo wa namna gani ulio mkubwa. Yaani ni upendo yani gani mkubwa kwa namna hii. Ndio maana anasema ni nani anayeweza akafa kwa ajili ya rafiki yake. Ukisoma kitabu cha ni cha Yohana 15 mstari wa 13, anasema ni nani aliye na upendo mwingi zaidi ya huu, mtu kujitoa nafsi yake kwa ajili ya rafiki yake. Ni nani? Ndio alipo juu mmoja hapa Bagiru kuigorosi kiboko, anaweza akasimama yeye akajitoa labda kwa ajili ya mtu yoyote hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwa sababu wanadamu tupo tunaishi, wengi tunakuwa na upendo wa kinafiki. Hata mke hapa ukimwambia ajitoe kwa ajili ya mume wake anakataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu mkana kikoro nagwe wala nini, lakini yeye alikubali akasema mimi nitabeba madhaifu ya huyu mtu, makosa ya huyu mtu nihukumiwe mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ni upendo mkuu. Ni upendo wa namna gani ambao hata sasa umetufanya tukusanyike mahali hapa, kwa sababu alionyesha upendo ambao sio wa kibinadamu. Yaani umevuka mipaka ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alichokifanya Yesu ni sawa sana mfano wa mtu mmoja alikuwa amesema mahali fulani. Kuna mtu alikuwa na, yani ni mwizi, ametoka mtaa wa pili. Alipotoka huko kuiba, anakuja, yani watu wanamkimbiza. Sasa alipo yule mwizi, tunajua mara nyingi wanakimbia kwa sababu ni mwizi, anaweza karuka hata huko kwenye shimo refu, hata ajali. Kwa yeye mwizi akawa amewawahi wale watu, akafika kwenye mji fulani. Alipomkuta mwenye mji akamwambia, bwana, mimi ni huko wananifukuzia, nimeiba.
Yule mwenye mji akasema sasa ingia ndani. Walivyoingia ndani kwa yule mtu akasema basi wewe unipe mavazi yako niyavae mimi, alafu wewe vaa ya kwangu, kaa humu ndani, lakini kitakachotokea hapa usiibe wewe tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilipotokea wale watu, yule mwenye mji alipotoka akasimama pale nje, wale watu wana hasira kali, wameona mavazi aliyokuwa ameyavaa yule kule mwizi, wanaona kayavaa amesimama, wakaja kumshambulia yule mwenye mji wakijua ndiyo mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwizi akajaribu hata kutoka nje za jamani, msimuue huyo mtu, ni mimi. Anasema hapana, hatuwezi tukakuamini wewe. Huyu ndio aliyeiba, sisi tumetoka naye huko tunamfukuza mpaka hapa, yule akafa. Lakini sasa yule mtu ikawa ni funzo la kwa yeye abadilike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndo, yani ndo picha halisi aliyoifanya Yesu. Yeye hakuwa na hatia, yeye hakuwa na dhambi, yeye ni mwana wa Mungu. Aliacha kustarehe, aliacha kukaa vizuri kama yule mtu alivyoacha mji wake, akaacha kula vizuri kwenye mji wake, lakini akakubali kufa kwa ajili ya mtu asiyemfahamu, tena amefanya makosa. Wakati tungekuwa sisi angetukitendeka fuege kajojo itiki si abu hiji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa lile fundisho yule mtu akabadilika. Kwa hata sisi tunatarajiwa kuwa watu wa namna hiyo, kwa sababu Bwana Yesu amejitoa kwa ajili yetu. Hatarajii kama makosa yetu ameyabeba tuendelee tena kufanya makosa. Yeye tarajio lake kubwa ni kuona sisi tunabadilika, tunapokea badiliko la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Bwana alikuja kwa ajili ya sisi tuliopoteza uhusiano na Mungu. Yaani ndio maana hata leo tumekusanyika ili mahali hapa tukumbushane. Kwa hii kazi ilikuweko, haikuwa rahisi. Bwana alikubali kujitoa, akaacha enzi na ufalme wake kwa upendo wake mkuu. Akaacha mamlaka yote aliyokuwa nayo juu mbinguni, akaja duniani kwa ajili ya kwangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani pia tunapoendelea kujifunza na kuendelea kutafakari kwa habari ya upendo ulio mkuu wa namna hii, nadhani pia unaendelea kutembea na kujichunguza mwenyewe binafsi kwenye maisha yako. Kwa je, kweli unamtendea haki mtu aliyekupenda kwa namna hii? Sijui unamtendea haki aliyekupenda kwa namna hii, kwa sababu anasema ametupenda upeo. Katupenda upendo usio na sababu, upendo usio usio na sababu. Mwingine Juma ungani mundu papo labda ana kitu fulani anaweza akapata kwake, lakini yeye Yesu ametupenda bila sababu. Hivyo hivyo ulivyo, yeye kakupenda hivyo hivyo, pamoja na madhaifu yako kakupenda hivyo hivyo. Anasema yuko mlangoni anabisha kwa mtu anayetaka yani yoyote aliye tayari ili aupokee huo upendo, anaingia kwake na anakuwa anaendelea kuishi naye, anamfundisha asiwe anakaa kwenye maovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi ambayo aliyapitia Yesu ya kudharaulika, ya kumfanya kwa wa hali ya chini, wakati yeye alikuwa na uwezo kabisa wa kufanya chochote ambacho aliweza kukifanya, lakini alikuja akapata shida. Miaka 33 ndo yalikuwa maisha ya Yesu, kipindi chote cha miaka 33 kukaa duniani. Amekaa miaka 33 yote duniani, anapitia shida. Amekuja duniani mpaka baadaye naye akaja, alipokuwa anaondoka anawaambia duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa sababu yeye aliushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kakubali kukaa kwenye ile dhiki ambayo ilikuwa ni dhiki kuu. Akalisibire kumwanya kukaliko kwa bakonswera mata, kumwanya kaliko kwa kumumanira. Alikuwa yupo kwa baba yake, anaweza akapata chochote alichokuwa anakitaka, lakini akaona aje kwenye dhiki ili atukomboe sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tazama upendo huu ulivyo, ndugu yangu. Ufikirie upendo huu ulivyo. Lupime kanunu rugano uru Yesu unatuganire. Yaani jaribu kujitathmini kwenye maisha yako. Kari urugano uru kugomosia na lori pakuti guitike. Kari gwagie, yani Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kujua kwa upendo huu ambao Bwana ameutoa kwetu, inabidi tupokee na sisi turudishe matunda mema. Pakuti na lori ukalisie kwa alikatesi. Sababu tukiendelea kukataa, tukiendelea kufanya maovu, ina maana tunasema Bwana alikuja bure. Hakuwa na sababu. Tunasema ungebaki tu huko huko mbinguni uendelee na maisha mengine kuliko ukaja huko duniani unapoteza muda wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nadhani ni neema kubwa ambayo wote tunaitamani, wote tunatamani tujifunze, turudishe upendo mkubwa wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma pia kitabu cha Mathayo 20:28, anazungumzia Alichokuja kukifanya duniani. Mathayo 20:28. Kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 28. Neno la Mungu linasema kama Mathayo 20:28. Nasema kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe faida ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yesu yeye duniani hakuja kutumikiwa. Alikuja yeye kuwa wa mtu wa chini, kutumika. Ndio msingi ambao alituachia hata sisi tunaoendelea kuongozwa nao hata makanisani kwetu leo. Ndio maana mtu akibadilisha maisha yake hatumuiti Bwana akiwa ameokoka, hatusemi huyu ni Bwana. Tunasema ni mtumishi. Kwa sababu gani? Inatakiwa awatumikie wengine. Ndio maana wachungaji hatusemi Bwana wa kanisa. Tunasema ni mtumishi wa kanisa, kwa sababu yeye atakuwa na kazi ya kutumika kwa ajili ya kila mmoja mmoja, kwa sababu nao hii wameipata kutoka kwa nani? Kwa Yesu mwenyewe aliyekuwa amekuja kutuonyesha mfano. Kwa yeye hakuja duniani ili atumikiwe, hakuja duniani ili achukue heshima za ulimwengu, alikuja duniani ili kutumika, ili aitoe nafsi yake kwa ajili ya wengi. Kwa sababu nasema hamna kitu ambacho mtu anaweza akatoa kizuri au chenye thamani zaidi ya nafsi yake. Yaani mtu akitoa nafsi yake ni zaidi hata ya mtu, kwa sababu mtu yani ni zaidi hata ya wale wanaozini. Kwa sababu mtu anayezini na mtu ukutengana navyo vingi vya kukupa. Kwa naamua najitoa mwenyewe mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu yeye hakutoa mwili peke yake, alitoa nafsi yake iwe faida kwa ajili ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hicho sasa ndio itakiwa sasa na sisi tukirudishe, tupime upendo huu mzuri, huu upendo mkuu. Kwa yeye ametoa uhai wake. Na tunajua kabisa kama wote tunavyojua, kuishi tunaishi mara moja tu. Na tunaishi kwa muda mfupi kwa kitambo. Lakini mtu anakuwa tayari anasema mimi najitoa na kufa kwa ajili ya wengi ili wapate faida. Nadhani wengi bado hatujafikia hizo level. Tukiangalia wenzetu hata Waislamu wamefikia hizo level ambazo mtu anakuwa tayari kuvaa mabomu mwili mzima, anasema mimi naenda kulipuka huko kwa ajili ya Mungu. Lakini sisi wewe akikwambia mfie Kristo hapa unaweza? Bado hatujafikia huo upendo mkuu. Bado hatujafikia hiyo. Ndio maana kila siku tunaendelea kukazana kuja hapa kujifunza ili tupate kufikia upendo uliokuwa wa kimo cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunapoenda hata Biblia inatuambia huko mbele inaweza ikaja kufika hiyo. Sasa anasema usipokuwa tayari hata kufa, huwezi ukamuona Mungu. Kutafika kipindi ambacho kitakiwa uwe tayari hata kufa. Uipiganie injili hata kufa. Tunaona wengine kwenye Biblia walitangulia, walikufa, wamepigwa mawe kwa ajili ya Yesu. Na baadaye taji zao zipo mbinguni na wapo wanaendelea kusubiri. Wengine wanasema mbona Bwana hauhukumu dunia, unaendelea kuchelewa? Kwa sababu wenyewe walijitoa kwa nguvu. Wakasema lolote na liwe, maisha yetu hayana thamani. Hawakujihesabu wenyewe kuwa na thamani. Kwa maana ukisoma Paulo anakuambia sio mimi ninaishi ndani yangu, ila ni Kristo anaishi kwenye maisha yangu. Yeye alishajizika huko zamani. Hajali yaliyo mapenzi yake yeye mwenyewe. Yaani Bwana akimwambia nenda Makedonia, hata kama kuna vita, hata kama kuna nini, kwa sababu alikuwa amejitoa aishi yeye, Kristo ndo anaishi ndani yake, alikuwa tayari kufanya lolote hata kama aliona kabisa. Kwa sababu ukisoma mahali fulani kwenye Matendo anasema kuna mji alikuwa anataka kuuendea. Anasema nilikuwa nataka kuendea mji fulani, lakini Roho wa Bwana ananishuhudia kuwa kuna vifungo na dhiki. Lakini hakuacha kuuendea ule mji kwa sababu kabisa alikuwa anaona mbele yake kabisa kuna vifungo na dhiki zinamfuata. Alichapwa viboko, alikuwa anafanya nini, lakini alikuwa bado ule upendo wa Kristo. Anasema hawezi kufananisha na kitu kingine. Akiangalia jinsi alivyokuwa, haoni zawadi anaweza akatoa kwa ajili ya kurudisha, kulipa ule upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie. Anasema Yesu alifanyika kuwa laana kwa ajili ya sisi tuwe baraka. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 3:13, nimesema leo tutajifunza, ndio maana tunaenda na vifungu vingi vingi ili vinakusaidia kuchambua na kuelewa kwa mapana kidogo yale mambo ambayo tunatamani kuyaona zaidi. Kwa kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, tuangalie yale ambayo Bwana Yesu bado alikuwa ameyafanya Kwa ajili ya maisha yetu. Wagalatia 3 mstari wa 13. Kitabu cha Wagalatia 3:13. Neno la Mungu linasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa hapa neno la Bwana linatuambia Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu. Yeye alifanyika laana ili sisi tuwe baraka. Anasema maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aliyekuwa anaangikwa juu ya mti. Kuangikwa juu ya mti ni mtu kupigiliwa msalabani. Kwa anasema kila aliyekuwa anapigiliwa msalabani kwa Wayahudi ilihesabika kama laana. Ilihesabika ni mtenda dhambi, mfanya mabaya, ndo aliyekuwa anaangikwa kwenye mlima Golgotha ambao unasema ni fuvu la kichwa. Walikuwa wanawapeleka pale ambao wote wanaona wamelaaniwa, jamii imewakataa, waizi sugu, majambazi. Ndio maana hawaui, walikuwa hawaui kama labda kuwachinja. Walikuwa wanawaua, wanaweka pale juu ili wao wanakufa polepole, kwa sababu anakuwa mtu akikuning'iniza, yani uzito wote wa mwili mzima unakuwa umebebwa na msumari uliopigwa hapa, uliopigwa hapa, uliopigwa na miguu miwili ikipigwa. Kwa uzito wote wa mtu unakuwa umebebwa pale, na damu zinakuwa zinatoka kidogo kidogo mpaka anafikia ile hali ya kufa. Kwa anasema ilikuwa ni kifo cha mateso mno. Kwa anasema kila aliyekuwa anaangikwa pale mtini alikuwa amelaaniwa. Alikuwa anahesabika kuwa laana kwa jamii. Alikuwa hastahili yani kwenye ile jamii, amefanya mabaya ya kutisha kwenye ile jamii. Kwa walikuwa wanamhukumu, wanasema asulubishwe. Kama walivyokuwa wanawahukumu, yani labda kama sisi tuseme labda kama mtu sijui kaua mtu au kafanya nini, wanasema anyongwe. Kwa sasa sisi tunahesabu wao ni wabaya, lakini sasa wenyewe kifo chake kilikuwa cha kumuua mtu pole pole, alafu anakuwa amemwangika na watu, alafu tena ilikuwa ni njiani, watu wapita njia wakipita wanasema ah, kumbe hawa ndio waliolaaniwa. Okay, wanapita. Kwa sasa Yesu alikubali kufa kwa namna ile bila kosa lolote. Yaani hakufanya kosa lolote. Tukisoma Biblia tunajua kabisa Yesu hakufanya dhambi hata moja. Yaani haikuwa kwa kusema, haikuwa kwa kutenda, haikuwa yani kwa lolote lile. Walikuwa wakimchunguza, wakimpima, hawaoni wa hata moja. Ndio maana nasema walipata shida sana hata waliokuwa wanaenda kumshtaki. Kwa sababu walikuwa wanaangalia, wanaona kabisa kuna mali wanataka kumkamata, wanampelekea sarafu, wanamtega. Wanasema ehe, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari. Anamwambia ina chapa ya nani hiyo? Wanasema ina Kaisari. Basi mpeni Kaisari ya Kaisari. Wanaona hapa tutamkamata wapi? Wanaona hawaoni kwa sababu alikuwa hana dhambi. Lakini baadaye wakaja wakamkataa, wakamuua. Lakini mimi sidhani hicho kitendo cha wao kumkataa na kumuua, kwa sababu ndio kilichopelekea historia yake iweko hadi leo. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wengi tumemchukia Yuda. Tumeona kama Yuda alikuwa hafai. Wewe fikiria kama asingekuwa Yuda Iskariot, tungekaa leo hapa tunazungumza habari za Yesu. Yesu angefika labda miaka mingapi, angezeeka, angekufa, angezikwa kama watu wengine. Lakini naye Yuda ana mchango fulani, ametumiwa kwa ajili ya Mungu. Akaja akatimiliza ile kusudi la Mungu. Leo tunakaa tunazungumzia habari za Yesu hapa kwa nguvu, kwa ujasiri, kwa sababu tunasema Yesu alikufa, alifufuka, kwa sababu na Yuda alihusika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisemi tufanye kama Yuda, ila anasema Yuda alikuwa ametumiwa kwa kusudi maalum, kwa sababu kuna wengine anasema hata Biblia inasema wamewekwa kwa ajili ya siku ya ubaya. Hata wabaya wapo, lakini wako kwa ajili ya siku ya ubaya. Ukiona Farao alikuwa ametumiwa pia na Mungu kuonyesha maajabu ya Mungu na ukuu wa Mungu. Mungu alikuwa anamkaza moyo Farao kidogo tu, Farao anakuwa mgumu moyo, alafu Mungu anafanya pigo lingine, watu wanaelewa, kumbe Mungu wetu ni mkuu. Tena yani anaongeza. Kwa hiyo alikuwa naye ametumiwa hivyo hivyo kama Yuda naye alivyotumiwa hivyo hivyo. Hata Yesu sio kwa alikuwa mjui, kwa alikuwa ameshtuka pale pale. Toka anamchagua, ukiangalia hata akiwa anawachagua wanafunzi wengine, alikuwa anawachagua tu, anamwambia wewe nifuate. Lakini Yuda alimfuata akambusu, akamwambia Bwana Yuda nifuate. Na hakuishia tu kumfuata tu kuwa wa kawaida, wakampa na kitengo, alikuwa mtunza hazina. Wa zile kazi zote walizokuwa wanafanya, yeye hazina, wakipata chochote kinaenda kwa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yuda naye katika kuzoelea, ile alizoelea zoelea kwa sasa sisi tunapata mshiko. Sasa ile anasema nipate dili kidogo. Akajua Mungu ni mkuu. Hawa Wayahudi mimi napiga dili nao nawafuata, Nawaambia kuwa Yesu nawakamatishia, lakini kwa sababu yeye ana nguvu, kama mtu anatembea juu ya maji, kama mtu ana uwezo wa namna hii, anaweza akapita katikati yao, alafu mimi hela nakuwa nimepiga. Unaona? Sasa asijue kuwa wakati ulikuwa umefika wa Yesu kutimiza lile kusudi. Sasa yeye akawa ameenda kule bila kujua, kajikuta ameingia dili, kapata lile dili kabisa na hela kapata. Anajua hapa nimepiga, kamsaliti mwana wa Adamu, kambusu. Wala anakuta sasa anashangaa, anasubiri hawa hawamjui. Anaenda pembeni sasa, ngoja nishuhudie kitakachotokea hapa. Anakuta baadaye Yesu anakuta anakamatwa. Na anaanza kuchanganyikiwa. Mbona leo wanamkamata, wanampiga, wanamtesa, anashuhudia. Ai, moyo wake ukashindwa kuvumilia. Kana kwa hiyo dhambi niliyofanya, bora kufa kuliko kuishi. Sio Yuda peke yake anayekiri hivyo. Ukiona hata Yona naye alisema bora kufa kuliko kuishi. Kwa sababu Mungu alichokifanya. Yaani sasa sisi hata kitu tunakimbilia hivyo. Kwa na sisi tu tukikutwa na shida tunaona bora kufa kuliko kuishi. Kwa sababu nasema kukimbia tatizo sio njia ya kutatua tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona hata Petro naye aliingia kwenye tatizo hilo hilo. Petro naye alisema mimi Yesu siwezi kukuacha hata iweje. Hata yatokee matatizo gani, hata kama ni kufa, mimi niko radhi kufa kwa ajili ya kwako. Akasema Petro, wewe nakwambia jogoo hatawika wakati umenikana mara tatu. Akasema haitawezekana. Ikawa imeendelea. Sasa Yesu alivyokamatwa anasema likatimizwa lile neno, anasema nitamkamata mchungaji, kondoo watatawanyika. Walipomkamata Yesu, wanafunzi wake wote kila mmoja akaanza kukimbia upande wake asioujua. Sasa Petro yeye kwa sababu aliahidi akawa anajaribu kufuatilia. Sasa ile anafuatilia fuatilia, anafuata kwa nyuma, anasema nione kitakachompata bwana wangu. Kafika mahali kwa makuhani, nyumba gani pale, kwa kuhani mkuu, watu wanaota moto, na sasa nijichanganye kwa sababu baridi imeingia na mimi nikae kidogo kwenye moto hapa. Akakuta kuna mtu anasema huyu naye alikuwa pamoja naye. Akaona hapa sasa yeye balaa imenifuata. Akasema bwana mimi huyo mtu simjui. Sasa akaona sasa hapa ili nikatae kabisa nisiendelee kukaa hapa, ngoja niondoke. Sasa anavyoondoka yule mtu anaendelea kumkazania, sasa unaona kutembea kwake. Sasa mimi nimesema simjui. Hata kusema kwake. Alafu baadaye amekaa kidogo anakuta jogoo anawika. Bwana Yesu asifiwe. Akakumbuka kwa kumbe Bwana aliniambia ule muda kule kwa sababu kwanza alitangulia aliwahimiza kwa jamani muombe msije mkaingia majaribuni. Wenyewe walilala. Sababu aliwaambia kabisa moyo wangu na huzuni. Nasikia huzuni sana kiasi cha kufa. Wenyewe wakawa wanamsaidia tu kuona huzuni ya kawaida. Nao wanajua kwa atakuja Masihi atateswa. Sasa hawajui kuwa ni Yesu mwenyewe. Na yani sasa ile ikawafanya sasa waingie sasa kwenye majaribu. Wameingia kwenye majaribu. Lakini Petro mwingine alikuwa anakumbuka. Alipoona kabisa nimekosea, akasema sasa nikikosa, kwa sababu kama tunavyojua mwenye dhambi maombi yake yani maombi yake yote hayasikiwi, ila ombi la msamaha peke yake ndio Mungu anayolisikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama mtu ataamua kutubu, Bwana anamsikia. Lakini kama una dhambi, usitarajie kuwa kuna kitu chochote utaomba kwa Mungu atakusikia. Labda tu iwe neema yake tu. Lakini Bwana hawasikilizi wenye dhambi. Maombi ya wenye dhambi ni kelele. Lakini mwenye dhambi anapokubali anasema naomba msamaha, natubu. Anapoamua kutubu, hilo ombi linasikiwa moja kwa moja kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anaonekana kafanya jambo la msingi kuliko jambo lingine lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Petro naye akakimbilia kwa Yesu aliposikia yule jogoo kawika, kaanza kulia, katubu kwa machozi. Akasema Bwana wangu, nilikuwa sijui atakayotokea, wala sikujua kwa yatatokea kwa mfumo huu, naomba unisamehe sana. Akasamehewa, na tunaona kabisa Bwana anamwambia, alimuombea, anasema hata utakapoongoka wewe utakuwa unawaimarisha wenzio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anachohitaji sana, tusiwe kama Yuda, tukawa watu wa tukikutana na matatizo tukaona tunakimbilia kusema bora kufa kuliko kuishi. Mungu anayo nafasi ya pili. Mungu ana nafasi ya kutoa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia kingine tumejifunza kutoka kwa Yuda hapa, kuwa tabia za Yuda jamani tusizifate. Tusio watu wa kupenda fedha. Ukiwa ni mtu wa kupenda fedha, labda ngoja tuangalie, labda unaweza ukadhani imeanza kwa Yuda peke yake. Tukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 6, Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, kama unakuta unapata changamoto ya kufunua Biblia, wewe sio mzoefu wa kufunua, unaweza ukawa unakaa kimya tu unasikiliza. Tutakusomea hapa kwenye Biblia ili tusiharibu utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kupenda fedha, Yuda naye alijichoma kwa maumivu mengi. Akakuta amefanya kitu ambacho kila mtu akabaki anamshangaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye mwenyewe nafsi yake ikabaki inamshangaa. Kwa umefanya nini sasa? Kwa hata sisi watumishi wa Mungu tusiwe watu, sisemi tusiwe na pesa. Tusipende fedha. Wengine wanapenda hata fedha ya aibu. Sisi tuna watu huko vyuoni, unakuta mtu anasema hana pesa, lakini yuko tayari mtu mwingine akitaka kumdhalilisha, anaweza kumwambia bwana kuna 10,000 hapo. Unaweza ukatoka nje mpaka kule na box. Mtu anasema mimi naweza kutoka nayo. Basi atatoka na boxer, anatoka uchi, basi anapata 10,000. Lakini ni fedha ya aibu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa sisi watumishi wa Mungu kuna vitu ambavyo vinaweza vikatoa vinatuletea fedha ya aibu. Hivyo vitu vya inatakiwa kuvikataa. Yaani kuwa na pesa sio vibaya. Biblia imewazungumzia vizuri sana waliokuwa matajiri, kina Sulemani, kina wapo kina Ibrahim. Walikuwa Mungu amewabariki na mali. Kwa sisemi kuwa na mali ni vibaya, kupenda fedha. Mwingine yani fedha yoyote hawezi kuikataa, hata kama imekuja ni fedha ya rushwa. Yeye kwa sababu anapenda, anaona tu ni fedha, anachukua. Atakuja kuingia hadi kwenye kuchukua fedha za moto. Kuna fedha za TAKUKURU zinatembea. Wewe huwezi kujua zina alama gani. Unajua tu najiongeza nipate dili, kumbe ndio unapojikamatisha na kuharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana Yesu anatufundisha pia kuwa na kiasi. Kwa tunapotakiwa kujifunze kila kitu tunatakiwa, hata ukipenda fedha lakini uwe na kiasi, usizidishe. Kwa hakuna hela ambayo wewe hata kama ni hela chafu, wewe kwako unataka ingie. Unafanya vitu yani unawauzia watu vitu hata kama vinawazuru. Unasema kwani ni mimi? Kwa sababu unapata hela unasema mimi napata hela, wenyewe wakafie mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie katika kukumbuka haya Yesu aliyoyafanya. Kwa Yesu alikuja kwa ajili ya mema. Alikuja kwa ajili ya kutusaidia sisi binafsi. Alikuja kutukomboa. Alikuja yani ili yani aonyeshe ule upendo wake mkuu. Alikuja aonyeshe yale mapenzi ya Mungu, anatupenda upeo. Anatupenda pasipo na mipaka. Ametupenda pasipo sababu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa hata sisi binafsi kuitikia upendo huu ambao Bwana amekuwa akitupenda. Bwana Yesu amekuwa yani akitupenda sana. Na anaumia sana kama watu wamekuwa wanafanya yaliyo kinyume na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda tutaangalia maneno 7 ya Yesu msalabani. Bwana Yesu safari yake yote tunajua aliyokuja kwa ajili ya ukombozi ilikamilika msalabani. Na hapo msalabani alihitimisha shughuli yake kwa maneno 7. Kuna maneno 7 ambayo Yesu aliyazungumza akiwa pale msalabani, ambayo tutayaangalia na tutaona tafsiri yake kwetu sisi kama Wakristo tunapokumbuka hii siku ya Ijumaa Kuu Yesu alipokuwa kiteswa, basi na sisi tunajua nini kinachotupasa tukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza ambacho Bwana alikisema, Bwana Yesu alikisema akiwa msalabani, neno la kwanza lililotamka akasema, Bwana uwasamehe maana hawajui walitendalo. Bwana uwasamehe maana hawajui walitendalo. Neno la Mungu hilo lipo katika kitabu cha Luka mstari wa 23. Luka 23 sura na mstari wa 34. Anasema Bwana uwasamehe maana hawajui walitendalo. Ni neno la kwanza Yesu alipokuwa akiteswa pale msalabani alilolizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatufundisha sisi Wakristo wa leo kuwa tuwe ni watu wa msamaha. Haijalishi tumepita kwenye hali gani ngumu. Haijalishi tunaona mateso gani yapo kwetu. Hatutakiwi kukaa na kutokusamehe kwenye mioyo yetu. Kuna mtu unakuta anasema kwa alichonifanyia huyu mtu sitakuja nikae nikamsamehe.
Lakini Bwana Yesu anawaona kabisa wale ni Wayahudi, alikuwa nao siku zote, wanampiga misumari. Lakini anachokizungumza, angeweza kutangaza laana, angeweza kuongea kitu chochote cha ajabu cha kuwararua wale, lakini yeye anatangaza msamaha. Anasema Bwana uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikukosea usitangulie kumuona yeye. Yaani usitangulie kuona ubaya wake. Anza kuona kama hajui halitendalo. Hapo utakuwa na moyo wa kusamehe. Lakini kama unasema amenifanyia makusudi, yaani huyu ananifanyia mimi, hauwezi ukamsamehe huyo mtu. Lakini Yesu anasema pamoja na mazuri yote niliyowafanyia, nilipita kwao, nimeponya wagonjwa wao, nimewabadilisha, nimetoa pepo, nimepita kwenye mji wao, lakini leo wananipiga na misumari. Bwana uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namna moja ya kutafuta kuwa na amani na watu wote. Unapokuwa ni mtu wa kusamehe, unajipeleleza kama wewe kwa majuu, yani haya machungu aliyokuwa anayapata Yesu, anapigwa misumari inchi 6, anapigwa na wale watu wanaona kabisa, wanajua wanachokifanya na wanaunganisha mkono kwenye mti, wanapiga makusudi, wanajua kabisa msumari utakiwa upenye, umguse, sijui umuumize, wanajua kila kitu. Lakini yeye anasema Bwana uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa tujifunze siku ya Ijumaa Kuu ya leo, jitafakari binafsi. Mwingine unakuta kuna vitu katunza kwa ajili ya mume wake, anasema kwa alivyowahi kunifanyia sitakuja kumsamehe, ila ni mume wake, wanakaa pamoja, wanalala pamoja, inasema alichofanya sitakuja kumsamehe. Wewe ni nani ndugu yangu? Biblia inatuambia usipowasamehe wengine na wewe unajizuilia kusamehewa. Kwa kama wewe unapenda usamehewe, kwani wangapi wanapenda akikosa asisamehewe? Kuna mtu anapenda ukikosea kitu mtu asikusamehe. Nadhani wote tunapenda kuwasamehe, yani kusamehewa, tusiwe na vinyongo na watu. Sasa hivyo hivyo ambavyo upendi kuwa na kinyongo na watu, we mwenyewe usitengeneze vinyongo na watu. Wasamehe. Hata kama amekuumiza, hata kama hajakulipa hela yako, hata kama amekugusa sijui yani vibaya, akakunenea maneno mabaya umeyasikia, msamehe, mwambie alijui analolitenda. Kwa sababu sio upendo wa Kristo hautufundishi hivyo. Mtu mwenye upendo wa Kristo unatufundisha kwa mtu akiwa na mapungufu tunamuombea. Lakini sasa kama mtu hakuombei anakusema, unajua bado hajafikia upendo wa Kristo. Kwa sababu tunajua wote sisi ni kama matofali ya kujenga mwili wa Kristo. Tunasema mwili hauwezi ukasema ni mwili umekamilika pasipokuwa na mkono, pasipokuwa na kichwa. Kwa ina maana tayari kutakuwa na kilema. Kama mkono umekosekana, tutakuwa tayari tunajua ni kilema huyo mtu. Tunasema sio mtu mkamilifu. Kwa kama mtu ukimsema mwingine ambaye yupo kwenye mwili wa Kristo, unajua naye ni kiungo kwenye mwili wa Kristo. Ina maana unaukata mwili wa Kristo, unapunguza baadhi ya viungo, alafu unategemea usimame. Tutashindwa kusimamisha mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwasamee waliotukosea. Tunajifunza kwa Bwana Yesu, na sisi tumekubali kama watumishi wa Mungu kuwa sisi tutakuwa ni watu wa kufuata yale Bwana Yesu aliyokuja kutuletea. Kwa ametuletea kuwa tusiwe ni watu wa kuwa na chuki na watu. Sema kwa sababu tu ya muda, ila tungeweza kuangalia madhara yanayosababishwa na chuki. Kwa sababu ukiwa na chuki madhara yake ni mengi. Mojawapo, unamfungulia shetani nafasi ya kuja kwako. Pili, unafanya maombi yako yasisikiwe. Kwa sababu Bwana kama yeye mwenyewe ameagiza tuwasamee wengine, wewe unaweka chuki, unaweka chuki wala sitamsamehe. Moyo umeweka kwa ajili ya kubeba upendo wa Mungu, kumfanya Mungu akae namba moja. Sasa wewe moyo umeufanya kama ndo mfuko wa kujaza watu waliokukosea na maneno yao. Ndio maana unakuta mtu anakosa hata mawazo ya msingi. Muda wote amekaa anafikiria nitamkomesha vipi aliyenifanyia hivi. Maana Yesu anasema usihangaike na wanaokutesa, kisasi ni juu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaweza ukakosea kulipa kisasi ukiwa unashindana, hutaki kuwasamehe waliokukosea. Unaweza ukalipa ukazidisha. Bwana Yesu asifiwe. Wengine pia Mungu anatarajia wasamehe, wewe unasema ondoke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atusaidie kujua kuwa inatupasa kuwatakia mema wale wanaotuudhi, kuwanenea mema wale wanaotuudhi, wale wanaotufanyia mabaya.
Imetupasa kuwapenda walio maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa ni watu wa kuwa na chuki. Bwana Yesu tunasoma kabisa, tunajifunza kwake, anasema yeye hakurudisha tukano kwa tukano. Hakuna mtu aliyemtukana Yesu naye akarudisha tusi. Hata walikuwa wakimkejeli, anaona kabisa wanamkejeli, wanamdharau. Anasema yani wewe ndio unasema ni mfalme wa Wayahudi wewe. Anasema wewe wasema. Yaani haangaiki kwanza kusema sasa unijui au nikuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wanatamani kuja kutujaribu watumishi wa Mungu ili waone. Na wewe ukiingia kwenye mtego wao ukakataa kuonekana mjinga, unasema na mimi nataka niwaonyeshe mimi ni nani, tayari umeharibu wokovu wako. Tayari umeharibu ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kujua kuwa inatupasa kuwatakia mema wanaotuuzi. Wanamuuzi Yesu, wanamtesa, wamemweka kwenye wakati mgumu, wanampiga, damu zinatoka. Kama mwanadamu anasikia maumivu makali, lakini anasema Bwana uwasamee, maana hawajui walitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie kitu kingine cha pili ambacho Bwana alikuwa amekizungumza alipokuwa juu ya msalaba. Tumesema tunaangalia maneno saba ambayo Yesu alikuwa ameyanena alipokuwa msalabani. Neno la kwanza tumesema ametangaza msamaha, akisema Bwana uwasamee maana hawajui walitendalo. Lakini neno la pili anakuja anasema, amini nakuambia leo hii utakuwa nami mahala pema peponi. Tunaona hiyo inatokea katika kitabu cha Luka 23:43. Ukianzia juu kidogo inazungumzia habari za wale wawili aliokuwa yani wale wahalifu wawili aliokuwa amepigwa nao. Yesu alikuwa katikati, lakini kuna mhalifu kulia, kuna mhalifu kushoto. Lakini yeye mhalifu wa kushoto akaanza kumwambia, anasema si wewe ndio Yesu? Kwa nini usijiponye nafsi yako alafu yani jiokoe wewe, utuokoe na sisi? Yaani naye hapo yupo anapata maumivu kwenye msalaba, lakini anaongea maneno ya kashfa kama hivi. Kwa kama wewe sasa kweli ni Yesu, basi jishuka hapa alafu tutoe na sisi tuwe tumepona. Lakini mhalifu aliyekuwa kulia akasema, wewe haujui, yani haumuogopi hata Mungu, haujui kuwa huyu ni mwana wa Mungu, hakuwa na makosa. Sisi acha sisi tunahukumiwa mahali hapa, tumefanya makosa. Kweli tunajua kabisa tulikuwa ni wahalifu, lakini huyu hajafanya kosa lolote. Alafu alimalizia na sentence moja pale chini, anasema Bwana, naomba leo hii unikumbuke kwenye ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alivyoomba kwa namna ile kwa unyenyekevu, yupo kwenye dakika za mwisho, Bwana akamsamehe, akamwambia hakika nakuambia leo hii tutakuwa wote huko mbinguni, watakuwa wako pamoja mahali kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatufundisha sisi kama watumishi wa Mungu tuwe tunajua, tusiwe ni watu kama huyu mwingine mhalifu mwingine anayesema anadharau. Anasema Mungu anatumia watumishi wake kwa namna tofauti tofauti. Anaweza akaja mtu astahili kwako, wewe ukaona hastahili, lakini kumbe Mungu huyo ndo amemweka ili apate kumtumia. Kwa hiyo kinachopasa sisi Wakristo tukijue ni kuomba neema ya Mungu itusaidie kutambua aliyo mapenzi ya Mungu. Kama yule mhalifu wa kulia alivyojua kwa huyu alikuwa hana dhambi, huyu alikuwa hana makosa, lakini wakati mwenzie mhalifu mwingine alikuwa hana, yani hata hajali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mnyenyekevu wa namna hiyo, unaweza ukajikuta ukapona na adhabu. Lakini pia usisubiri eti mpaka useme labda na mimi nitakuwa kama yule mhalifu, dakika ya mwisho ndio nitaomba toba. Unaweza kukuta wewe siwe kama huyo mhalifu. Nadhani tumeona wengine wamepata matatizo mazito, wameshindwa hata nafasi ya kufuatisha maneno ya toba wameshindwa. Sasa wewe ukisubiri ukasema labda wewe itakuweje mpaka sijui itafika hiyo nafasi. Mwingine anakuta amepata ajali ni kijana, kama alikuwa anaisubiri ile siku ya aseme kama mhalifu, amekwama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu atujalie kujua. Bwana Yesu alionyesha hapa mamlaka yake kwa kabisa, alikuwa habahatishi anachokifanya na uhakika kwa baada ya kutoka hapo. Ndio maana kuna mahali ametutangazia kabisa kwa naenda kwa Baba kuandalieni makao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakapokuwepo mimi Mungu ambaye ni Yesu, anasema na nyinyi mtakuweko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umejua hii njia, Bwana akupe neema kuto kuiacha ili siku moja ukawepo kwa Baba kwenye yale makao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwa gharama kubwa aliyokuja kutununua Yesu, na sisi kwa kweli tukaonyeshe kuwa tuliithamini. Haikuwa bure. Hakuja kupoteza wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hii itaonekana pale utakapokuwa umefikia mwisho mwema. Kama utashindwa kufikia mwisho mwema, yote uliyoyafanya nyuma hayatakumbukwa, itakuwa ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Tuangalie neno la tatu ambalo Bwana alikuwa amelizungumza alipokuwa msalabani. Kitu cha tatu alichokuwa amekizungumza, alizungumza kuwa mama, tazama mwanao, na mwana, tazama mama. Ukisoma kitabu cha Yohana 19:26 unakutana na neno la tatu ambalo Yesu alikuwa amelizungumza kwa mwanafunzi, anasema aliyekuwa anampenda. Kitabu cha Yohana 19:23 utaona hayo maneno. Yesu alipokuwa pale msalabani akamuona mwanafunzi aliyekuwa anampenda sana Yohana yupo pale chini ya msalaba na mama yake. Alijua kabisa kwa sababu yeye anaondoka, alikuwa kwa muda wote miaka 33 wamekuwa pamoja. Alijua wanaumia kwa sababu pia alikuwa anawapenda. Huyu Yohana ukisoma kwenye maandiko naambiwa huyu ndo alikuwa kila Yesu akiketi, yeye ndo anaenda anaketi. Yaani anajiegemeza kifuani kwa Yesu. Alikuwa ni mwanafunzi aliyempenda sana. Kwa alipokuwa yupo msalabani akamuona upande huu yupo yule Yohana na mama yake yupo. Akawa kwa namna ya kawaida alijua wameingiwa na huzuni kubwa. Kwa naye hakutaka kama binadamu kuwaacha yani waendelee kuwa na huzuni. Akawa amewaunganisha kupitia kufa kwake, kupitia damu inayomwagika kwake pale, akawaunganisha mama yake Mariamu na Yohana, akiwaambia mama, tazama mwanao, na mwana mtazame mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunaona kwa damu ya Yesu iliyokuwa inamwagika ilianza kwanza ikafanya upatanisho. Sio upatanisho ulioanzia tu pale kwa mama mtazame mwanao, lakini pia tunaona kabisa ukisoma toka mwanzo kule unaambiwa Pilato na Herode walikuwa na visa, yani wanachukiana, lakini kupitia kifo cha Yesu, ile kesi ya Yesu ikawafanya tena wawe marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika Yesu kupotea kunaonyesha upatanisho anaendelea kuleta, lakini sio upatanisho tu huu, lakini bado alikuwa anatupatanisha sisi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la nne ambalo Bwana alilizungumza pale msalabani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Watumishi wa Mungu wameimba hapa alipokuwa anaimba ile lama sabakitani, Mathayo 27:46. Mathayo 27:46. Hilo ni neno la nne ambalo Yesu alilizungumza pale msalabani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wakati mgumu aliokuwa amepitia Yesu, wakati wa kusingiziwa, wakati wa kubeba maovu ya wanadamu wote, kabeba maovu ya dunia nzima yamekuwa yapo kwake. Yeye kabebeshwa dhambi zote, na Mungu tunasema hapendi wenye dhambi. Sema akamwacha kwa muda. Sasa naye akawa anaona kabisa kwa hizi dhambi, kwa haya mambo ninayoendelea kuyapata hapa, kwa maumivu ninayoyasikia. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kabisa katika hiki kitabu hapa Mathayo 27:46 alikuwa Yesu anazungumzia hivyo. Yeye hakufanya dhambi. Alikuwa amesikia upweke ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye bado tegemeo lake lilikuwa ni Mungu peke yake. Hata ukisoma kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5 anasema ole wake anayemtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, lakini moyoni mwake anakuwa amemwacha Mungu. Lakini yeye hata kwenye wakati mgumu, wakati aliyokuwa anapata shida, wakati anaona ameachwa na Mungu, lakini bado alikuwa anamkumbusha Mungu. Angeweza ule wakati mgumu akaanza kumlaumu Yuda, akaanza kusema maneno mabaya kwa ajili ya wanafunzi aliokuwa anao siku zote, lakini wametawanyika, hamuoni hata mmoja. Lakini yeye hakushughulika nao. Alikuwa anaendelea kuwa tegemeo lake sio wanafunzi, tegemeo lake sio wale watu waliokuwa wanamzunguka, lakini tegemeo lake alionyesha kuwa ni Mungu Peke yake aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inatufundisha pia sisi kama wanadamu tujenge tumaini letu kwa Mungu peke yake. Wanadamu wanaweza wakabadilika. Wanadamu tunaweza tukawaamini lakini wakatusaliti. Wanadamu wanaweza yani tukawafanyia mambo mema wakatulipa mabaya. Lakini Mungu asiyebadilika, Yesu ndiye aliyekuwa amemtegemea. Wanadamu aliyekuwa amekaa nao siku zote, wamekula nao hata chakula cha jioni, anamwambia jamani, sitakula mwenzenu, sitakula tena hiki chakula mpaka tena labda kitimizwe kwenye ufalme wa Mungu. Na wanasema ndio. Wanasema kuna mtu atanisaliti. Wanasema ni nani Bwana? Mimi siwezi kukusaliti. Watu wote, kila mmoja hataki kumsaliti, lakini wote wakagawanyika, wote wakapotea, wote wakamletea huzuni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kawaida ya wanadamu ambayo tunakuwa tunawaamini, lakini wanaweza wakatufanyia mambo ambayo yapo kinyume na vile ambavyo tuliweka matarajio kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo moja kubwa ni kumtarajia Mungu, ni kumtumainia Mungu aliye juu. Yeye habadiliki. Yeye yani hageuzi, akisema ndiyo ni ndiyo. Anasema yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yeye ni sie kigeugeu. Hawezi kumkuta leo yupo hivi kesho akabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu atusaidie kuyajua haya kwa ufupi tuliokuwa tumejifunza. Bado hayajaisha kwa sababu tutaendelea kumalizia kujua Bwana aliyokuwa ameyazungumza akiwa pale msalabani. Mungu akupe neema kesho usikose ili tuendelee. Ubarikiwe sana.